Mambo vipi popote ulipo, ni siku nyingine tena, niite Esco na hapa kwa mara ya pili, yes, nimetembelewa na mpendwa dada yangu Pinela Justin, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Unakumbuka kuna wakati alikuja hapa tukapiga piga story hivi, na wengi nafikiri au mlifahamu mtandaoni kipindi kile mambo yake na COY nini, masuala ya uchumba na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi nimwambie hongera sana kwa harusi.
Asante. Thank you so much.
Huyu sasa hivi ni mke wa mtu.
Asante.
Tuliona kipindi kile akivalishwa pete, lakini Mungu amejalia wamefunga ndoa kabisa.
Kweli kabisa. Yeah.
Ni miezi mitano imepita eh? Mitano eh?
Sita inaenda.
Hongera sana. Mbona umetunyima harusi?
Asante.
Wakati sisi ni kama ndugu, tulitegemea utualike pengine katika harusi.
Ilikuwa ni haraka sana, Esco. Ilikuwa ni haraka sana.
Kwa nini imekuwa haraka? Tunazoea ndoa hizi za kipendwa, hata mwaka maandalizi, kamati zikae nini, lakini kwako imekuwa haraka sana.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa dramas ambazo zilifanyika ilibidi iwe faster faster.
Okay.
Yeah.
Ili kuepuka nini hasa, au kwa nini iwe hivyo yani?
Ilikuwa tu hivyo, Esco. Yaani nilikuwa tu hivyo.
Ni baba wako wa kiroho ndo ametaka, familia, au pengine mumeo?
I think babangu wa kiroho alikuwa ananiambia ni hii kitu iende faster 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 faster, yani ukichelewa hapa kuna kashetani fulani hivi nini nini kataingilia. So nikaamua hivyo and here I am.
Okay. So far maisha ya ndoa unazungumziaje?
Nishakuwa mke wa mtu.
Kwa sababu naelewa kabla ya ndoa kuna mengi uliyapitia hapo huku na huku.
Yeah, kweli.
Right now upo katika ndoa, maisha ya ndoa unazungumziaje?
Ndoa ni nzuri, ni raha sana and I'm enjoying it. Mwanzoni nini kuna challenges zipo, ile kujuana tabia. Mkishakaa nini pamoja then mna click and you guys go on.
Ndoa ni nzuri sana eh?
Sana, I'm enjoying.
Kuna ambao wapo katika ndoa wanawaambia ambao hawapo kwamba msiingie, msijaribu. Umeona ndoa ina ugumu wake, changamoto. Kwako nasema ni nzuri.
Ni nzuri sana, especially ukiolewa na mtu kidogo ni amekupita nini umri.
Okay. Umri.
Yeah.
Wale ambao wako sawa ni changamoto nafikiri.
Yeah.
Okay.
Ujana mwingi bado sana.
So tunawashauri pengine watafute ambao wamezidi umri kidogo.
Yeah, kidogo ya
Lakini wanasema mapenzi yaangalii umri.
umri. I know that, lakini mimi kwangu mimi I think mwanaume na kupita kidogo inakuwa sawa vizuri.
Okay.
Yeah.
Imekuwaje rahisi kwako wewe kuwa sawa na mumeo? Kwa sababu tunaona katika uchumba hamjakaa muda mrefu, pengine wanasema lazima mkae muda mrefu mjuane, msomane tabia na vitu kama hivyo, ila kwenu imekuwa faster sana na leo ni mke na mume.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kwanza mimi na mume wangu tumekutana 2 times. The second week akapropose.
Okay.
Alinikubali tu yeye kama yeye.
Okay.
Kwa hiyo that's it.
Maisha ya ndani sasa, kwa sababu mnakaa sasa pamoja muda wote, mko pamoja, yana ugumu wote kwa mtu ambaye pengine ilikuwa mjazoeana?
Yes. Hapana raha. Afu mimi wangu ni mpole sana.
Kwa hiyo unamuonea sana.
No, sio kwamba mimi ndo sio kwamba mimi ndo namuonea, ila he's so mpole yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuna mwaka mmoja hatujaachia wimbo.
Yeah.
Wimbo wa mwisho Nimebaki.
Nimebaki, yes.
Paka leo kimya kabisa.
Actually kuna collabo zinakuja. So nilitaja ni time kana ndoa yangu kuwa yani mke kabisa sasa. Then collabos, I mean yani zipo na zitakuja. Kwa hiyo yeah.
Au shemeji pengine yeye ndo ametaka kidogo upumzike, umpe muda wake.
Sasa hawezi amini, he's a big support. I have to say this.
Okay.
Mume wangu mimi ni ananisupporti sana kwenye huduma yangu sana. Yeah.
Sawa sawa.
He's not a challenge at all.
Inapendeza. Okay.
Yeah.
So ni mipango tu pengine ya kuachia kazi.
Yeah, yes.
Safi.
Mimi nataka nijue jambo moja. Nataka nisikie kutoka kwako. Tumeona ndoa nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili zinakuwa zinavunjika.
Za Injili.
Unajua zile wengi sana ukiangalia waimbaji wakubwa wa gospel Tanzania hawapo katika ndoa, waliolewa wakaachika nini.
Yeah.
Kwanza kwako wewe unafikiri kwa nini pengine ndoa nyingi za wapendwa hawa waimbaji wa nyimbo za gospel zinakuwa hazidumu, yani wengi hawajaolewa wameachika?
Mimi siwezi, ni kwa mtazamo wangu
Kwa mtazamo wako unafikiri nini? Kuna kasumba gani huko?
zipo kasumba, ni uvumilivu tu. Yeah, and ukishakuwa na jina kunatakiwa tu yani kutambua kuwa mke na usanii wako ni vitu vinini tofauti. Yeah.
Okay. So pengine pia itakuwa kwa sababu ya umaarufu unapelekea hizi ndoa kuto kudumu, kwa sababu wao wanamwimbia Mungu, lakini mwisho wa siku.
I know, lakini hizo ni challenge za ndani, ni siri sasa hapo. Kwa hiyo you never know.
Okay. Kwako wewe kama mwimbaji haujapata hizi changamoto kwamba hawa ndo wale wale wataachana tu?
Hakuna
Hazijakuja hizo pengine kwa sababu wewe pia upo katika zone hiyo.
hazijaja kwangu because hakuna mtu ambaye yuko so nini perfect. So tunavumiliana, tunachukuliana hivyo
Okay. Kuna ambao pengine waliamini ndoa yako haitafanyika kipindi vile umechumbiwa nini.
sana. Wengi, oh, wengi na walikuwa wanasema no, tena naolewa kivipi, how comes?
Walikuwa wanasemaje? Unafikiri kwa nini walikuwa waamini wanasemaje?
Yeah. Maneno yalikuwa nini mengi, matusi yalikuwa mengi, so nilizoea and I'm fine now.
Matusi. Kipindi kile wanakutukana, ukikaa chini ukitafakari unajiuliza, ulikuwa unajiuliza nini sasa? Kwamba mimi kuna kitu gani, au ulikuwa unaona sababu nini mbele yako inapelekea waja kuzungumza vitu kama hivyo?
Huwaga sielewagi. Huwezi amini sijuagi hicho kitu. I know nothing about, yeah.
Okay. Wakati haujaolewa kipindi kile, umekuja hapa tukazungumza, nilikuuliza usumbufu wa watu huko DM wapi, ma message nini, wasanii wengine watu wa kawaida.
Yes. Yeah. Yes.
Leo umeolewa, huo usumbufu unaendelea au kidogo wameacha kwa sababu huyu pengine ni mke wa mtu, tuweke heshima katika hili?
Yes. Kiukweli hawajawahi kukuacha. Wanaendelea.
Kama kawaida.
Yaani tena wamezidisha 100%. Yeah.
Wale wale wasanii na watu wa kawaida au sasa hivi?
Hadi wapya kabisa. Yeah, it's normal.
Na shemeji akiziona hizi anasemaje?
Nishazoea.
Au ashiki simu yako?
Hazioni cause ashiki simu yangu ila mi yake nashika.
Au anaogopa pressure?
Yeah, labda sijui. Yeah.
Na ukishika ya kwake pengine unakuta hakuna wasumbufu huko.
He's free. Wapo. He's handsome pia jamani. Au ni mbaya yule, ni handsome.
Yeah. Okay.
Ni yuko vizuri kwa hiyo yeah.
Haikuumizi pengine kukuta hizo jumbe ambazo sio njema, pengine zipo kwa ajili ya kuvunja ndoa ya mtumishi Pinela Justin?
No. Never, never, never. Wala haziniumizi.
Okay.
Yes.
Sawa. Familia zenu zina semaje kuona mpaka leo mna amani wao?
They're happy.
Okay.
Wana furaha nini kutuona hivi tulivyo na tunaendelea vizuri, tunaendelea nini mbele.
Okay.
Yes.
Safi. Umekuwa kimya sana kwa takriban kama miezi 4 5 hujaonekana. Yaani kuonekana ni nadra kweli kweli.
Yes. Yes.
Nikawa napitia pitia pia sehemu wanasema ni mjamzito Pinela. Hili limekaaje? Kwanza ukimya wako wa miezi 4 5 kutokuonekana kabisa, lakini pia jambo la ujauzito unajibuje hili?
Hapo kwenye ujauzito.
Na umenenepa kweli tofauti na kipindi kile.
Ni kweli kabisa, nimenenepa na nini, pumzi yangu imekata. Sasa wajiongeze wao. Yes.
Pumzi imekata kivipi?
Naema sana hivyo.
Umechoka kweli yani. Yaani kuingia tu hapo paka hapo wewe ni hoi. Hatua tatu uko hoi.
Niko hoi. Yes, niko hoi.
Kwa hiyo wajiongeze.
Yeah.
Ina miezi mingapi?
Jiongeze. Siwezi nikasema. Siwezi nikasema.
Ulikuwa una plani pengine mtoto wako wa kwanza awe wa jinsia gani?
A baby boy, jamani napenda watoto wa kiume sana.
Okay.
Vibaya mno. Kwa hiyo I wish awe mwanaume.
Okay na.
Yeah.
Bahati mbaya Mungu amekupa wa kike.
Tamshukuru Mungu atakuwa zaidi yangu.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri wale ambao walikuwa na maswali mengi kwamba pengine ndugu yetu ni mjamzito, amesema mjiongeze, ukiangalia amenenepa sana, pumzi imekata. Kwa hiyo utaelewa kabisa nini pengine kinaendelea. Okay, japo okay.
Nitaweka wazi soon, yeah.
Tunaona.
Sawa.
Tunaona, kwa hiyo nafikiri tumeshajiongeza na tumeelewa.
Yeah.
Sisi tunakuombea tu.
Asante.
Na pengine kwa sababu pia tuko upande wa Nandy kule watu wanasema ni mjamzito. Yeye pia amenenepa Nandy, mashavu nini.
Amenenepa. Yeah.
Umeona, so labda naweza mkajifungua pamoja kipindi kimoja.
Yeah. I don't know, maybe sijui.
Kwa nini ulipotea sana miezi 4 huonekani? Yaani ulikuwa unakwepa nini?
Sasa no, nilikuwa sikwepi nini chochote. Ile miezi 4 afya yangu ilikuwa niko vizuri.
Okay.
Yeah, so nilikuwa ni in short, yani siko sawa. Nilikuwa na umaumwa, uchovu mwingi.
Mimba changa hizo.
Hivi najieleza eh?
Kwa hiyo kazi zikasimama. Ulikuwa unatapika sana. Wewe unapendelea udongo au malimao? Au yale maembe mabichi?
Hiyo umesema eh.
Yaitwa madakwa yale maembe mabichi.
Hiyo umesema eh.
Pendelei malimao malimao, udongo udongo. Waga wewe unapendelea nini?
Nakula chochote.
Au zile za ukwaju zile? Ice cream za ukwaju?
Malimao.
Ah, malimao.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ndo sababu pengine ilipelekea ukawa hivyo.
Yeah. Yes.
Haikuwa na shida kwenye biashara.
Hapana, ila nilifunga duka kidogo.
Okay.
Yeah. Nilifunga duka kidogo. Nikawa tunauza hizi product za ngozi and so on and so on.
Okay.
Kwa hiyo nilifunga duka kidogo.
Okay. Okay, kwa kipindi hicho.
Yeah. Yes.
Lakini muda huu mambo yote yako sawa.
Yeah. Yes, hivi niko sawa.
Duka lako liko Sinza sehemu gani pale?
Sinza makaburini.
Pale tunauza nini?
Wow, nguo, cosmetics, nywele, vitu vingi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna watu pengine wanatamani kujua ukaribu wako na COY MZUNGU.
Yes.
Tunaona ni kweli ni marafiki na mnafanya biashara wewe na Coy. Maana kuna baadhi ya posti zako naona unasupport viatu vyake nini.
Yeah.
Urafiki wenu ukoje na issue za biashara zimekaje kati yako na Coy?
Mimi na Coy, we are very good friends, and kukija kwenye upande nini wa biashara, I need ni support him, tunafanya kazi wote, ila he's a good friend to me sana.
Okay.
He's my best, best friend.
Sawa sawa.
Yeah.
Unamsupport tu afanye biashara.
Namsupport kama rafiki. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa kile ambacho kilitokea nyuma kipindi kile, shemeji akiona upo karibu sana na COY MZUNGU na unamsupport, kwake anachukuliaje hili?
Yes. Yeah. Kiukweli anamjua, alishawahi nini kuongea naye. So he's okay. He's okay na hana shida naye.
Okay.
Na ruksa nilitoka kwake.
Okay, kumbe hamna shida.
Yeah. Yeah, ni hamna shida. Yeah.
Waliongea nini?
Wanasalimiana, kwani kusalimiana ni vibaya jamani? Yeah.
Hana shida kabisa.
Hamna shida.
Na kwenye harusi yako Coy alikuja?
Hakuja. I think nilimwalika, ila I think he was having a project, so hakuweza kufika.
Ukumwalika? Okay.
Yeah.
Wengine ambao pengine hawafikai kwenye harusi wanatimiza ahadi zao, zawadi nini, michango alitoa?
Alichanga lakini. Yeah. No, yeah. Alitoa. Alitoa.
Kweli.
100%.
Na baada ya harusi pengine alikupigia simu kukupongeza?
Yeah.
Okay.
Aliniambia hongera mdogo wangu, nikamwambia asante kaka, that's it.
Okay. Watu ambao pengine wanawazunguka, kwa mfano kama baba yako wa kiroho Masanja, Ukaribu wako na COY kwake anaupokeaje? Kwa sababu naelewa kipindi kile alipokuwa mwanzoni.
Yeah. Babangu kwa kiroho is a very understanding. Masanja ni mtu ambaye wow, ni mwelewa sana, especially kukija kwenye masuala ya hela and nini na business, he just need ni support source. Kwa hiyo anaelewa as long as siendi kinyume na dini, sina mambo ambayo yani haeleweki, he supports me.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo alikupa mwongozo kwamba bwana fanyeni biashara lakini kuna 1 2 3.
Sasa hapo sijasema. Ila sijasema.
Okay.
Ila he's okay with it. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, kidogo napiga mastori hapa na Pinela, naona maswali ambayo pengine alikuwa anajiuliza kupotea kwake, lakini pia issue ya ujauzito, karibu wake na COY, masuala ya biashara nini, nafikiri ameliweka sawa hapo. Sasa huu ni mwezi wa 5, nafikiri unakwenda kuisha, tunagawa mwaka hapa.
Yes. Yes.
Kazi mpya unatoa lini?
Kiukweli I can't promise anything kwa sasa. Kwa sasa hivi waingie tu YouTube, wasubscribe, wasikilize tu nyimbo zangu, ila kwa sasa hivi I can't promise anything. Ila tu wanatakiwa ni kujua kuna collabo zinakuja na wasanii wakubwa tu. Yeah.
Okay.
Yes.
Ila haujajua ni wakati gani, si ndio?
Yani wakati gani? Yes.
Kwa hiyo nafikiri sijajua itakuwa ni lini.
Ni nini mwaka? Yeah.
Okay.
Ila mwezi ndio changamoto.
Okay. Na zimeshaandaliwa tayari, si ndio?
Yes. Yeah, yes, yes.
Okay, safi. Na nataka nijue kama ipo ratiba hiyo ya kufanya mazoezi
How yani?
ya mwili. Kwa sababu naelewa katika hali kama hizo lazima kidogo ufanye mazoezi ili kujiimarisha kiafya.
Lazima nifanye mazoezi actually.
Ratiba zako zikoje kwa mazoezi na
Sifanyi mazoezi kwa sasa, acha tu niwe mwazi, nakula sana. Na sifikiri kwa sasa, but nitafanyaga mazoezi.
Huko ukienda pengine hospitali madokta wakushauri issue ya mazoezi?
Hivi kwani
Hujapata huo ushauri?
nimeshauriwa natembea.
Okay.
Yeah.
Ndio zoezi lako kubwa.
Ni ndo zoezi langu kubwa kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa shemeji yeye analizungumziaje hilo jambo la mazoezi kwako?
Kiukweli anaongeaga sana. Yeah.
Kwamba uache uvivu hebu kidogo.
Uvivu sina ila natembeaga sana.
Okay.
Yeah.
Kwani kwa sababu mara ya mwisho tunaongea ulisema unakaa Boko, eh? Ni Boko Mbweni?
Boko.
Boko.
Yes.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi tumejenga na mume wangu, tupo Kigamboni.
Na okay.
Yeah.
Makazi mapya.
Yeah, makazi mapya.
Before ilikuwa wapi?
Ilikuwa nini Boko kwa mamangu mzazi.
Ni kwa mama. Okay, kwa sasa hivi ni Kigamboni.
Yes. Yes.
Okay. Sawa. Bwana, nafikiri tumesikiliza machache kwa Pinela hapa. Na nilikuwa naona kwenye page yako watu wanauliza bwana, mbona huyu yupo kimya sana, umeona naonekani miezi 4 yupo ndani.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo sababu ya ukimya wake kutokuonekana itakuwa ni hiyo ambayo ameelezea hapa.
Yes. Yes.
Tumuombee tu. Unafikiri kwa nini mastaa au watu ambao wanaonekana hata wasanii wengine issue ya ujauzito waga wanaficha sana?
Yeah.
Yaani mtu anakuwa aweke wazi. Hata Vanessa pia, Vanessa Mdee alificha baadaye, lakini akaja kuweka wazi kwenye kujifungua mbeleni huko. Kwa nini?
Yeah. I don't know. Sijui, lakini kwangu mimi kwani mimi nimeitangaza rasmi jamani.
Hujatangaza, nasema tu kwa wengine, yani kwa nini waga wanakuwa wanaficha ujauzito?
Yeah. Sijui, lakini kimila ya Kiafrika ukimwambia mtu na mimba kwao, yani sijui wanaonaje onaje, yani kama utalogwa sijui, utawangiwa sijui, ila hamnaga hicho kitu mimi naisigi. No.
Okay.
Yeah.
Watu wanasema kuna macho ya watu wengi.
Yeah, macho ya watu wengi, maneno ya watu wengi.
Kwa si vyema pengine kuna baadhi ya vitu kuviweka wazi. Okay.
Yeah.
Sawa. Labda una chochote cha kuongea na mashabiki zako hasa kwenye kuachia kazi, lakini pia na wale ambao wanapata bidhaa zako?
Waendelee tu kunisapoti, tupo pamoja na nipo bado. Yeah, yani that's it.
Nitakuwa mwezi wa ngapi tunategemea? Mwezi wa pili mwakani au mwezi wa ngapi?
Wa 9, wa 8.
Wa tisa, wa nane?
Wa 9, wa 8, wa 9, wa 10, sijui.
Okay.
Yeah.
Jina ushaandaa?
Sijui.
Sawa, nilikuwa niko na Pinela hapa, mastori kidogo, na amesema kazi zake siku si nyingi ambazo anaweza akachia kazi yake mpya, na ana collab nyingi. Biashara yake pia unaweza kumsupport pale Sinza Makaburini, anauza nguo na vipodozi mbalimbali. Unaweza ukaenda pale pia ukapata huduma yako. Namba ya simu labda Instagram page zako anapataje kwa wale ambao wanataka kupata huduma nini na vitu kama hivyo?
Yes. Instagram, Facebook, kila sehemu ni Pinela Justin.
Okay.
Yeah. Na my phone number ni 0679339339.
Okay, hiyo kwa ajili ya huduma, nguo na vitu kama hivyo, au sio?
Yes. 2. Yeah.
Limeeleweka. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine, na asante kwa kuwa nasi.